Mimi ni Chazi Mseti na hii ni Wasafi Media nikiripoti kutoka Rock City, Mwanza, Tanzania. Ikiwa ni mwanzoni mwa mwaka 2023, kunatokea tukio la kusikitisha na kushangaza la mkazi wa mtaa Mlimani A, kata Kirumba, wilayani Ilemela, mkoani Mwanza, Mohamed Hatibu anayedaiwa kuvunjwa miguu na askari polisi ambaye ni mkuu wa kituo kidogo cha polisi Kiseke wilayani humo, aliyefahamika kwa jina la Paulo, aliyekuwa anamtuhumu kutoka kimapenzi na mke wake. Imebainika baadhi ya askari polisi wajaribu kumfichia siri mkuu wao. Hata hivyo, jitihada binafsi za Hidaya Somba zilisaidia kutambua alikoficha mwanaye aliyekamatwa akiwa nyumbani kwao kwa tuhuma ambazo hazikubainishwa, na ilipofuatiliwa ilielezwa kuwa hayupo mikononi mwa polisi. Wasafi Media tumemtafuta kaimu kamanda wa polisi mkoani Mwanza Gideon Msuya ambaye amekiri kukamatwa kwa Hatibu Januari 3 mwaka huu.
Ilikuwa ni kama wiki mbili tatu zimepita. Nilikutana na dada mmoja akiwa anaitwa Dorin, tukabadilishana mawasiliano. Baada ya kubadilishana mawasiliano tukawa tunachat kawaida. Sasa baada ya kuchati kuchati kuchati, siku moja katika harakati za kuchati nilimuuliza, vipi, kuna mtu unaishi naye? Akaniambia kiuhalisia mimi niko single, lakini sema kuna mwanaume niliwahi kuzaa naye, lakini baadaye mwanaume akaniacha. Baada ya kuniacha akaenda kuoa mwanamke mwingine. Unaona, baada ya hapo akaniambia lakini kwa sasa hivi niko mwenyewe. Nikamuuliza ni kweli? Akaniambia ndio, ni kweli. Baada ya hapo nikakaa nikafikiria, kwa sababu yule mwanamke ni mtu ambaye tunawasiliana naye muda wote, hata usiku saa 5, saa 6, saa 7, saa 8 tunaongea na nikaribia kila siku. Baada ya kumuuliza hivyo, nikamuuliza tena ni kweli maneno ulikuwa unaniambia? Akaniambia ni kweli. Nikamwambia basi sawa. Basi tukaendelea kuchat ile kawaida. Alikuwa kama rafiki yangu. Ilikuwa ni siku ya Krismasi, ni kweli. Jirani yetu kuna sehemu wanapaita Magwazi. Nilikaa naye, tulikuwa tunapiga stori kawaida. Baada ya hapo aliniambia tarehe 31 na birthday. Kwa tukaendelea tu kuongea yeye kawaida. Umeona? Nikamwambia una birthday? Akaniambia ndio, basi kama nikipata time nitashiriki. Baada ya hapo tukaendelea kuchat kawaida. Siku ya tarehe 31 mimi nikawa nimebanana, sikuweza kwenda kwenye birthday yake. Baada ya hapo siku moja nampigia simu, anapokea simu mwanaume. Sasa baada ya kupokea simu mwanaume, salio lilikuwa limekata, kwa sikuweza kumtafuta tena. Zikapita siku mbili tatu, baada ya tarehe 31, tarehe 4 ambayo ndio ilikuwa siku ya jana, anakuja mtu, walikuwa watu wawili, mmoja ana mwili fulani hivi mkubwa, lakini amepanda juu kwa kuuzani, kwa haraka haraka nikawaza ni kina nani? Wakasema simama twende. Walinikuta nyumbani kwa nimelala. Sasa mimi na hapa nyumbani kuna mtoto wa babangu mdogo niko naye. Akaniambia kaka, kuna watu wanakuita. Baada ya kutoka sebuleni nikakutana nao kweli wamekaa. Akaniambia bana wewe ndio Mudi? Nikamwambia ndio mimi. Simama twende bana. Sasa mimi kwa sababu nilitaka kugoma, nikiomba vitambulisho, kijui nitaki kujua kwanza ni kina nani, lakini baada ya kuona pingu nilijua ni maafisa wa polisi. Baada ya hapo nikawaambiaje, kwani kuna shida gani? Wakaniambia wewe twende tu utajua huko mbele kwa mbele. Sasa nyumbani hapa naishi na dada yangu, naye alikuwepo siku hiyo. Dada yangu akanambiaje, kwa sababu nilikuwa nimeshagoma, ukatoka kama mvutano. Ukasema Hemedi, kubali tu uende, si ni kituoni. Umeona? Nikasema lakini naendaje bila kujua ni kina nani? Akasema tu nenda. Basi nikawa Nimetoka, wakawa wamenifunga pingu, wakanipa shati, t-shirt, nilikuwa nimeomba t-shirt yangu, nilikuwa nimevaa. Wakawa wamenichukua mpaka kwenye lava 4. Kufika kwenye lava 4, wakaanza pale nyumbani sasa kabla hawajawasha gari. Mmoja ambaye alikuwa anaendesha akaanza kunipiga ngumi. Nikamuuliza shida nini? Akaniambia ni wewe leo ndo utajua. Baadaye akawasha gari. Sana nikashangaa kwa sababu mimi naishi Kirumba na kituo cha kwanza kwetu ni Kirumba. Wakapitiliza kituo, nikaweza mnanipeleka wapi? Wakaniambia tuende leo ndo utajua. Baada ya hapo wakanifikisha mpaka Kiseke. Kufikishwa Kiseke ndani, jamaa anaanza kunipiga. Ananiulizaje? Mke wangu yuko wapi? Una mawasiliano na mke wangu? Nikamuuliza mke wako nani? Umeona? Akaniambia mke wangu Doreen. Nikamwambia kwani mimi na mawasiliano naye? Au amekwambia mimi ni nani yake? Umeona? Akaniambia mimi na siku 4 nyuma simuoni mke wangu. Kunifuatilia nikajua wewe ndio uko naye. Baada hapo wamenipiga lungu, wamenipiga lungu, wamenipiga lungu. Mpaka saizi miguu yangu ni mibovu. Yaani wamenipasua vile vikombe vya kwenye miguu. Na mpaka sasa hivi hospitali wameniambia nikae wiki kwanza, waangalie uvimbe ukipungua ndo nirudi hospitali. Nikisharudi hospitali ndo waangalie sasa mchakato wa kufanya operation. Sasa basi bado narejea nyuma kwamba baada ya kunipiga pale Kiseke wakanifunga kitambaa chekundu cheusi. Baada ya kunifunga kitambaa cheusi wakanirudisha kwenye gari. Siwezi tena kutembea vizuri hapo. Nikaenda yani kwa nani sana waniforce nitembee. Nikajitahidi nikajitahidi mpaka nikafika kwenye gari. Kwa sababu gari ilikuwa haijapaki mbali sana na kituo. Kwa hiyo nimeweka tu kama mlangoni hapo. Kaingia kwenye gari wakanifunga kitambaa cheusi ili nisijue wapi naelekea. Lakini hiyo ilikuwa ni kwenye, kwa sababu nimechukuliwa hapa nyumbani saa 4 kuelekea saa 5 asubuhi. Mida ya saa 3 kuelekea saa 4. Baada ya kufika kule kipigo na nini na nini, kwa muda ule sikuweza kujua muda. Kwa sababu sikuwa na simu, simu yangu walikuwa nayo, waling'ang'ania, napigiwa simu na ndugu zangu ili wajue wapi naelekea, hawataki kunipa simu. Watanzania, yani naweza nikasema kuna kitu cha kwanza. Kuna watu wanapewa vyeo, afu wanatumia vyeo vyao kuwanyanyasa watu wengine. Kwa kitendo nilichofanyiwa mimi, na sasa najiuliza kama mimi tu ndugu zangu wamepaza sauti hivyo, ameshafanya matukio kwa watu wangapi? Ndicho ninachojiuliza hapo awali. Kwa sababu hata kama ni mke wake kweli anaishi naye, Fumanizi ndivyo liko hivyo. Amenikuta nyumbani nimelala. From nowhere na nadhani nimefuatwa na watu wema, kumbe nikufuatwa na watu ambao sio wema. Kwamba wananiambia mimi mke wangu yuko wapi, aliyekuwa kunikuta na mke wako wakati huo.
Shukuru jeshi la polisi limetupa ushirikiano mwanzo mpaka hapa sasa hivi tulipo, kwa sababu baada ya mimi kuitwa pale na OCCID alinieleza kwamba mwanao akipatikana aweje, awe ameumizwa aweje, tutakuwa bega kwa bega, na kweli tumekuwa hivyo. Labda mimi kitu ninachokiomba ni haya matibabu yanayofuata. Haya matibabu yanayofuata yanachukua gharama kubwa, yanaenda kama milioni. Wametuambia mguu mmoja ni 420,000 na mwingine hivyo hivyo. Kwa hiyo miguu ni miwili, 840,000.
Mimi nilikuwa naliomba jeshi la polisi tusaidiane nao kumtibu kijana wangu, kwa sababu bado namtegemea sana.
Hilo litaja si kama hilo nalo. Kuna taarifa ya mtu kupata madhara kwa kushambuliwa na mtu anaitwa Paulo ambaye sasa alikuwa ni mkuu wa kituo cha Kaseki, lakini uchunguzi umeshaanza mara moja, anafuatiliwa na huyo mtuhumiwa atakamatwa kama watuhumiwa wengine na kuchukuliwa hatua za kisheria.
Ndio. Ndio.
Bado anatafuta, jeshi la polisi litamtafuta kokote alipo na itamkamata na kuchukulia hatua za kisheria, kwa sababu mtu anakuja kuchukuliwa na polisi sio kwamba ametekwa. Sasa usha kama ni polisi angechukua na mtu ambaye afahamiki, hapo ikisema labda ametekwa, lakini kama anasema chukuliwa na polisi iko ni kukamatwa, lakini taratibu zingine za kiofisi zinafuatwa.
Ndio.
Sasa walijua kama ni polisi, ndio maana sisi kama mkoa, kama polisi tunachunguza kupata ukweli, lakini wao kama wanajua kama ni askari, bwana wakasababu askari asingeweza kutafuta askari, watafuta hata mtu mwingine.
Ndio.
Tunasema ni mtu amefanya kosa yeye kama yeye, sio jeshi la polisi. Kwa hiyo atashughulikiwa kama mhalifu mwingine.